Unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Ah, mimi naitwa Dalima. Karibu sana. Msikie uko nyumbani. Utakuwa Mwenyezi Mungu akufanyia wepesi, kaa hapa mpaka Ramadhani iishe.
Nashukuru sana. Asante sana.
Insha Allah, sema dada mimi naondoka. Basi utaenda zako. Karibu sana.
Sana, nashukuru sana dada.
Haya, basi mimi natoka niko jikoni.
Haya, sawa.
Muda wa swala umefika jamani.
Kweli.
Mmelala tu.
Dada, nakushukuru sana kwa kutuamsha. Maana ibada ndio kitu pekee Mwenyezi Mungu alitushushia.
Kweli
Na hakika ya swala ndio inomtenganisha mja na kafiri.
kabisa. Mkiona somo mmewapanda, mnachukua Qur'ani mnasoma. Sio mnalala tu. Mimi nimetoka sokoni kwa haraka haraka nije kuwahi kuswali. Kumbe nyewe mmelala tu. Haya, amkeni basi. Mwende masjidi.
Sawa dada. Mwendo.
Haya.
Na tunashukuru dada.
Haya.
Ndogo ndio.
Mama Hussein.
Vipi mwanangu?
Hussein yuko wapi Mama Hussein?
Huseni yupo ndani.
Naomba nitie, no. Hussein.
Imekupata nini mwanangu? Huseni! Huseni! Huseni!
Naam mama.
Ah, sheha anakuita hapa. Kuna nini?
Vipi mama?
Hussein.
Kuna nini?
Hussein kaa hapa.
Eh?
Kaa hapo Hussein ndugu yangu.
Kuna nini mwanangu lakini?
Kwani kuna sehemu nyingine ya kukaa mpaka
We kaa hapa, kaa hapo hapo kwanza, kaa hapo hapo kwanza. Huseni kaa hapa.
Shebakali.
Hussein, mimi binadamu, mama yangu mimi binadamu. Nakosea, sijakamilika. Kama kuna sehemu yoyote, kama kuna upande wowote niliwakosea, mama yangu naombeni mimi mnisamehe. Hussein, naomba mimi unisamehe kwa sababu sikujua hivyo vitu ambavyo nilikuwa navifanya.
Shebakali, Shebakali.
Mama yangu, nimekuletea unafiki mkubwa.
Shebakali. Shebakali. Pole, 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 pole kwa leo kukuta. Pole, pole, pole.
Asante Sheikh Hussein, lakini Sheikh Hussein, mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao nilikuwa nakufanyia unafiki, nakufanyia vitu vingi Sheikh Hussein.
Shebakali. Mimi mbona nishasamea hayo Shebakali?
Hata mimi nilishakusamehe. Tangu siku ile nilishakusamehe, nilikuombea dua kwa Mungu akusamehe, kwa maana ulikuwa hujui utendalo mwanangu.
Mimi Mungu,
Mimi siwezi kuweka kinyongo kwa kitu kama kile.
kanihukumu. Ndugu zangu, Sheikh Hussein, nakuomba kuanzia leo, kwa hichi kitu nilichokifanya mimi najuta na nitatubu kwa Mungu.
Mimi mbona nishakusamea Shebakali?
Mama yangu, nipo chini ya miguu,
Nimekusamehe mwanangu, nimekusamehe.
nipo chini ya miguu, naombeni mnisamehe.
Nimekusamehe, nimekusamehe, nilikusamehe toka siku ile. Yaani ndivyo ilivyo.
Bakari.
Mimi nilikusamehe, nilikusamehe mwanangu.
Shebakali.
Sasa nilikuwa
Sisi hatuna kinyongo na wewe. Wewe mwanadamu bwana, sio malaika kwamba eti huwezi kukosea.
nashukuru. Nashukuru.
Yalishapita hayo.
Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Mimi nilikuwa siamini kama malipo hapa hapa duniani. Nilikuwa siamini kabisa kama malipo ni hapa hapa duniani. Leo nimeamini. Mtenda dhambi utavuna dhambi tu. Kilichotokea leo ni simanzi na ni aibu na ni fedhea kubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu.
Ha?
Au nilichokifanya au dhambi kubwa niliyotenda kwa Mwenyezi Mungu. Mchana wa leo mwezi mtukufu wa Ramadhani nilienda na yule kuna dada fulani nilienda naye nyumba za wageni mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na siku hii ya leo
Nyumba za wageni unamaanisha guest?
na akafariki huko huko.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kafa huko huko. Mke wangu ajui, ndugu zangu ajui. Nyinyi ndio watu wa kwanza mnaojua. Naombeni mnisaidie, naombeni mnisaidie. Mimi sitoweza kurudi nyumbani, hii aibu. Mimi naondoka sasa mdogo mdogo niende sehemu yoyote mpaka hii aibu ifichike. Na kuomba Sheikh Hussein uende kwa mke wangu kamwambie kila kitu.
Mimi ndo sababu hivyo vitu, unafiki, umbea, ushenzi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Najuta, najuta. Mimi naomba tu niondoke Sheikh Hussein, mama yangu.
Mwanangu, mwanangu, sikiliza nikwambie. Wewe ni binadamu, binadamu wote hakosi kukosea mwanangu. Yaani sasa unapotaka kusema uchukua hatua hiyo, utawaweka nani nyumbani?
Ah, mimi siwezi kubaki. Mamangu, mimi siwezi kubaki mamangu. Sheikh Hussein, nakuomba.
Unarudi lini sasa?
Mimi sijui hata nitarudi hapa, je, sijui mimi nafanyaje mama. Sheikh Hussein, naomba ukamwambie kila kitu mke wangu. Naomba.
Odi. Odi mndani. Odi.
Ah, waalaikum salaam. Vipi hali?
Ha?
Ah, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Sawa. She, ila mguu huu niko na mhitaji Juma.
Ah, Juma eh?
Kwa sababu nina habari kidogo ambayo sio nzuri.
Okay. Ah, okay. Ngoja basi nikuitie.
Sawa.
Ah, Sheikh, asalamu alaykum Sheikh. Ah, heri Sheikh.
She.
Sheikh nakuona uko vizuri kabisa. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hivi Sheikh wangu.
Alhamdulillah. Nashukuru. Nashukuru.
Karibu lakini ndani Sheikh.
Ah, siwezi kwenda kupata kwa shehe. Mguu huu nimekufuata wewe. Shehe wangu, nina habari ambayo sio nzuri kuhusu shangazi yako.
Ah. Kuna nini?
Ah, amekutwa guest amefariki.
Shikamoo mama. Sijambo, sijui huko. Ah, huku mama hata sio salama. Eh? Mama ni aibu tupu. Eh, yaani huku kuna matatizo makubwa mamangu, yaani nashindwa hata jinsi ya kuanza kukuelezea. Maana ni aibu imenikuta mwanao mama, aibu. Hata sijui uso wangu nitauficha wapi mama hapa mtaani. Mume wangu, yaani mama, usishangae mimi muda wote tu mimi hapo nitafika nyumbani nitakuja kukuelezea vizuri. Yaani ni aibu, yalionikuta huku ni aibu makubwa. Mama, kuongea kwenye simu haitoshi na siwezi kueleza kwenye simu kwa sababu sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Yaani mpaka nakwambia ni aibu, mama ujue ni aibu kweli mamangu. Na ndio maana nakwambia muda wowote mimi nitafika hapo. Nitakuelezea kila kitu, ila mama sikufichi. Yaani mama, mimi leo leo tu mama nitafika. Yaani leo leo, maana nataka kesho mbali, leo leo mimi nitafika. Yaani leo leo mama mimi nitafika huko. Haya sawa mama.